Na ukipata your neighbor ndiye amekula side yako, how do you correct that if ashaweka wall ya mawe? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi anauliza kwa ground ameenda amehire surveyor wake, surveyor amekuja kuconfirm the beacons with their geographical coordinates, alafu hapo anakuta neighbor amejenga kwake. So the only way out ni huyo neighbor aserviwe na eviction order, na hii ili aserviwe na the eviction order utahitaji surveyor wako akuje kwa ground, surveyor ambayo ako na vyeti vyake, achukue aweze kuandika report, na hiyo report lazima ikuwe georeferenced. Lazima report ikuwe imesema hii hizi coordinates, huyu neighbor ameingia kwako coordinates fulani, the geographical coordinates. Coordinates inaweza kuwa in Cassini, UTM, WG, GS84. Those are the coordinate systems. Surveyor wako akishaandika report, that is why utaenda kotini. Sasa let us look it from another dynamic that neighbor wako amejenga kwako na umeconfirm, surveyor wako ameconfirm, na ukimforgive the repercussion iko hivi: hiyo shamba yako hutaiweza kuuza kwa sababu hakuna mtu mwenye atakuja afanya land search akute 50 by 100, alafu before anunue ameita surveyor wake kwa ground tena, surveyor akuje dimensions akute wall imeencroach hata kama ni 1 meter. So hiyo plot yako hutaiuza. So let us look at another suggestion that na nikimwambia tu anilipe tu peke yake hiyo part ameingia, akikulipa hiyo part, then legality itakuwa aje? Paperwork itakuwa aje? Gharama ya paperwork inamaanisha lazima uhire surveyor kuja afanye resurvey. Akifanya resurvey, after amefanya resurvey, ili hii portion yake ilikuwa 50 by 100 na yako ilikuwa 50 by 100, na ameingia sasa, yako imebaki kuwa 40 by 80, yake ndio ameingia ako ka difference ya 40 by 80 na 50 by 100, hiyo ako ka difference ndipo ameingia kwako. So paperwork kuproduce hiyo itakuwa gharama mingi sana, unless mwenye ame encroach akubali amicably kusettle payment, tukata calculate area ya ile plot yote. So kama ni 50 by 100 na ilikuwa around 60 million, so surveyor atajua zile meters huyu ame encroach, so ata compensate hizo meters na baadaye pia compensate kwa surveyor documentation za kuprocess. Otherwise kama hajakubali hivyo, mimi ama land surveyor is a profession, sifai kuja kuchocha watu ama kupea watu wrong information ama ku make a world a harder place. I'm supposed to make world a better place. Lakini kama neighbor wako ame encroach kwako na wewe umehire surveyor wako, most likely si yeye wanga ame encroach, ni yule fundi mwenye alimwambia akajenge kwa ground, ni yeye huwa fundi wakati anapewa hustle, na tunaheshimu mafundi wetu. In fact, my father is a foreman. Wale fundi wakati unamwambia akajenga kwa ground, anaenda tu anatumia tu tape measure juu hao ni beacons. Kumbe akisema hivyo nyumba venye ameiset anajua shamba ni ya 50 by 100, lakini 50 by 100 si lazima shamba ikuwe 50 by 100, inaweza kuwa 44 by 110. So unaona ile 44, fundi akipima na tape measure atapima 50, utakuwa umeingia kwa neighbor 6 feet. Alafu ile pande 100 shamba yako imefika 110, ataachia pale kwa 100. So through that, that is reason number one, unajua before ujenge why you need a surveyor. Alafu again akiencroach unahitaji nini? The only way out ni kumserve na eviction order. Na kama si eviction order, basi akuwe ready kugharamika ile area na paperwork zilainishwe, kwa sababu in case ukubali, let's say umekubali tu ameingia tu mita 1, useme si mingi, na kukiwa na boundary conflict kutakuwa aje? Na hiyo shamba wakati maybe nyinyi wawili the landowners mtaaga na sasa ni watoto wenyu wata inherit, itakuwa aje? Na maybe itafaa kwenda succession na watoto wake wanasemanga shamba imefika pale, alafu ujue akiencroach ile area yako maybe na ameencroach na maybe amekaa 12 years, kuna vitu tunaitanga adverse possession. So wakili pale kotini wanaweza argue, wanaweza interpret in very many ways dynamic, ukute huyu neighbor ame encroach part yako for 12 over.
12 years na maybe ikuwe yake, but hiyo ni kazi ya wakili. So my name is Njogu, a Land Surveyor. Anytime unataka kuniconsult about civic education yenye nimetengeneza, my number is in the bio. Kumbuka every call I charge a consultation fee. Thank you.